ALIYEKUWA MKUU WA MKOA WA SIMIYU Dr. Yahaya Nawanda ambaye alituhumiwa kwa kosa la ulawiti siku za hivi karibuni, leo Julai 9 amepandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Heri Kimale na kusomewa shitaka hilo na waendesha mashtaka wa serikali Margaret Mwaseba na Martha Mtiti. Kwa mujibu wa Mwaseba, anasema mshtakiwa ambaye ni Nawanda alifanya kosa hilo kinyume na kifungu namba 154 A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, ambaye namnukuu kwa alichokisema kwamba mshtakiwa Yahaya Nawanda, mkazi wa Nyamata wilayani Bariadi mkoani Simiyu, unashtakiwa kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile, yani kumlawiti Tumsime Ngemela, kosa ulilotenda Juni 2, 2024 eneo la maegesho ya magari lililoko Rock City Mall wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Mshtakiwa alikana baada ya kusomewa shtaka hilo, na Mwaseba ameieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na akaomba tarehe nyingine kwa ajili ya mshtakiwa kuanza kusomewa hoja za awali. Lakini baada ya kukataa shtaka hilo, Dr. Nawanda ambaye anawakilishwa na wakili Konstantini Mutalemwa ameomba kupewa dhamana kutokana na sheria kuruhusu kosa hilo kuwa na dhamana. Kutokana na pande zote mbili kuwasilisha hoja zao kwa ufasaha, Hakimu Male amesema suala la dhamana liko wazi na mshtakiwa awe na wadhamini wawili, ambaye mmoja anatakiwa kuwa mtumishi wa umma na mwingine kuwa mtumishi kutoka sekta binafsi, pamoja na kuweka bondi ya mali isiyohamishika isiyopungua milioni 5, na mshtakiwa amekubali kutimiza masharti hayo kisha kuachiwa kwa dhamana, na shauri hilo limehairishwa hadi tarehe 16 mwezi Julai.